Pattern you repeat is the life you live. Mfumo unaorudia ndiyo maisha unayoishi. Binadamu wanaamini maisha yao yanaharibiwa na bahati mbaya. Wengine wanasema nilikosa fursa, nilizaliwa maskini, nimezungukwa na watu wabaya. Lakini ukweli ni huu. Kabla hatujaujua ukweli, cha msingi subscribe, share kwa marafiki channel ya Haitai ili nao wazidi kujifunza. Kwa hiyo subscribe sasa hivi ili usipitwe na masomo mazuri kama haya. Nina mbinu nyingi sana za kuzielezea, lakini mbinu nyingi zipo katikati na mwisho kabisa mwa hii video. Kwa hiyo cha msingi tazama mpaka mwisho ili usipitwe na kila kitu. Maisha hayafuati unachotamani, yanafuata kile unachorudia. Leo nataka nikuonyeshe siri ambayo watu wengi hawaijui. Kwa nini mtu hubadilisha miji, hubadilisha kazi, hubadilisha marafiki, lakini maisha yake yanabaki yale yale? Tatizo sio mazingira, tatizo ni mfumo uliomo ndani ya akili yake. Akili inapenda kilichozoeleka. Akili ya binadamu haipendi kilicho bora, inapenda kilichozoeleka. Ndiyo maana unajikuta unarudia aina ile ile ya matatizo, unavutwa na watu wa aina ile ile, unafanya maamuzi yale yale, hata kama yamekuumiza zamani kwa akili yako. Kitu kinachojulikana salama, hata kama kinakuumiza. Hapo ndipo watu wengi hukwama, wanajaribu kubadilisha maisha bila kubadilisha mfumo wao wa ndani wa maisha. Kila maisha ni matokeo ya mzunguko. Hebu angalia hii kwa makini. Fikra, tabia, matokeo. Fikra nyingine, huo ndio mzunguko wa maisha. Ukibadilisha matokeo bila kugusa fikra, utalazimika kurudi pale pale. Ndiyo maana maskini akipata pesa ghafla hurudi kuwa maskini. Mtu akipata nafasi mzuri lakini hana nidhamu huiharibu. Mtu akiolewa au akiajiriwa bado anabeba matatizo yale yale, kwa sababu mfumo haukubadilika. Maisha hayakujui jina lako, maisha yanajua mfumo wako. Mfumo huundwa kwa kurudia kidogo kidogo. Hakuna mtu anayeharibu au anayeharibika ghafla. Hakuna pia anayefanikiwa ghafla. Kila kitu ni matokeo ya uvumilivu mdogo unaorudiwa, uzembe mdogo unaorudiwa, nidhamu ndogo inayorudiwa. Watu wengi hudharau vitu vidogo vidogo. Ni mawazo tu, ni leo tu, ni dakika chache tu, lakini mfumo hauangalii ukubwa wa tukio, unaangalia marudio unachorudia kila siku. Ndicho kinachojenga maisha yako kimya kimya. Kila kitu kinachorudia mara kwa mara kwenye maisha yako ndicho kinachojenga akili yako kimya kimya. Mfumo unajilinda. Hii ni muhimu sana kaka, dada, mama, baba. Mfumo uliopo ndani yako unajilinda. Ukianza kubadilika, Akili itakupa hofu, itakupa visingizio, itakukumbusha maumivu ya zamani. Sio kwa sababu mabadiliko ni mabaya, ni kwa sababu mfumo unaogopa kufa. Ndio maana watu wengi huanza vizuri kisha wanakata tamaa, hupata mwanga kidogo kisha wanarudi nyuma, husema sio mimi wanapokaribia kubadilika. Huo sio wewe, huo ni mfumo wako wa zamani. Ukipigania uhai, huo mfumo wako wa zamani unakuwa ni mgumu sana kutoka kipindi unapigania uhai wake. Kuna njia nyingi sana za kuvunja huu mfumo. Huvunji mfumo kwa nguvu, unavunja kwa mabadiliko madogo madogo ya kurudia. Badala ya kusema nitabadilisha maisha yangu, sema nitabadilisha jambo moja. Sema nitabadilisha jambo moja dogo kila siku. Mfumo mpya hauhitaji motisha, unahitaji uthabiti. Kumbuka, maisha mapya hayaanzi siku unayoamua. Yanaanza siku unapoanza kurudia kitu kipya. Leo nataka nikuache na swali moja. Je, maisha yako unayoishi sasa ni matokeo ya kile unachotamani au ni matokeo ya mfumo unaojirudia? Ukibadilisha mfumo, hutahitaji kupambana na maisha, bali maisha yataanza kukufuata. Kila siku nautolea mfano wa yule mtu ambaye yuko kwenye karata zile za utabiri, jinsi anavyoangalia maisha kitofauti. Yule mtu amefungwa juu, miguu juu, mikono chini, kichwa chini. Yule mtu anatazama dunia kwa maono ya kipekee kabisa. Jambo ambalo wewe unaliona kiutofauti, yeye analiona kitofauti. Unaweza ukaogopa kuanza upya, lakini watu wenye mfumo kama ule hawaoni hasara kuanza kitu kipya au mfumo upya. Watu wale ndio matajiri wa sasa hivi wa kidunia. Wanapenda kujaribu kitu kipya, hawapendi kuishi kwenye mfumo uliozoeleka. Hali hiyo kwa kiujumla tunaita ni ubunifu, na ndio maana watu wabunifu kwenye hii dunia wanaongoza kwa kuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu wanaanza kitu kipya. Wengi wanaogopa kubadilisha mfumo wao wa maisha kwa kukosa hofu, kwa kukosa kuachwa na marafiki. Wanaogopa kudharauliwa, wanaogopa kuonekana wao ni washamba. Lakini ukweli, kama ukianza kubadilika, kubadilisha mfumo wako, naamini ndoto zako unazoziwaza leo zitafikia sehemu nzuri, ndoto zako zitatimia. Maisha yana siri kubwa sana, na matajiri hii siri hawaisemi hata kidogo. Wanajua wakiisema au ukijua hii siri